Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Usiku wa kuamkia jana tulipata kuona Jacqueline Wolper akivalishwa pete pamoja na mchumba wake anayejulikana kwa jina la Chidi, ama ukimuita Suti Beg utakuwa haujakosea. Basi mambo yalikuwa ni mengi tulipata kuona na nilikusogezea pia kupitia hapa hapa Public Media, lakini pia watu wengi wamemuishi sana na kumtakia mafanikio yaliyo mema kwake, lakini nimeona nikuletee alichomshauri dada yake, naweza kusema mwanaharakati huyu kutokea nchini Marekani, lakini akiwakilisha bendera ya Tanzania anavyojua yeye. Hapa namzungumzia Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja na bonge moja la ujumbe akimwandikia Jacqueline Wolper mara baada ya kuvalishwa pete. Ni ujumbe gani huo ambao Mange Kimambi amemwandikia Jacqueline Wolper? Nikwambie tuendelee kustick around na sisi, usisahau tu kusikiliza mwanzo hadi mwisho, utapata kujua ni nini hasa basi kime happen kunako mitandao ya kijamii. Na mimi Queen of Social Media niko hapa basi kuhakikisha kabisa na kuletea chochote ambacho kina happen na ambacho kinakuwa kina mantiki nzito na kusogezea kupitia hapa hapa Public Media. Nikushukuru kwa muda wako kuweza kusubscribe, kuweza kutufuatilia, lakini wacha niende moja kwa moja kwenye point na ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi, lakini pia Wolper kukaa kimya aliweza kumjibu Mange Kimambi. Najua utakuwa na shauku ya kutaka kujua ni ujumbe wa aina gani huo mpaka ameweza kujibiwa. Inaweza kuwa ni ujumbe mzuri ama ni ujumbe mbaya. Basi endelea kustick around na sisi. Ameweza kuposti picha ambayo Jacqueline Wolper akiwa amevalishwa pete, ikiwa inaonyesha pete hiyo, lakini akaambatanisha na caption nzito kwelikweli, ambapo aliandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho ameweza kukiandika: "Wow, congratulations. I am so happy for you shoga yangu, hii harusi siikosi, acha tu Magu na Bashite wanikamate nipigwe shoti za chuchu, ila hii inakuja tukio la kitaifa hili bwana, nasubiri kuona wedding dress utakayojidesignia. Olewa mwaya utoe gundu, mume mwenyewe anaonekana mtafutaji na wewe mtafutaji, mtafika mbali kwa kweli. Nakupa ushauri mmoja tu wa kidada, ndoa sio harusi, ndoa ni baada ya harusi. So right now usiweke attention yote kwenye harusi, weka nguvu kwenye kujenga mahusiano na mumeo. Harusi ni siku moja tu, then what? Sasa kabaki mchaga mmoja mwenye virusi vyake haolewi. Chezea kutoka na vibabu vyenye wake zao, utapikishwa jikoni hadi upinde mgongo, ila hauolewi ng'o. Inauma jamani, imagine unamshuhudia mpaka Wolper akiolewa, we hata dalili hamna." Sasa sijajua ilikuwa kimaanisha nani hapo, lakini huo ndo ulikuwa ujumbe wa Mange Kimambi kwa Jacqueline Wolper, na amethibitisha kwamba kwenye harusi atakuwepo na anashukuru kwa Wolper kuweza kutoa gundu kwa kuwa kitu kama hii hapa haijawahi kuhappen before. Kwa hivyo basi ameweza kumshukuru na kumpa ushauri kama ambao umeweza kusikia, lakini pia Jacqueline Wolper kukaa kimya aliweza kumjibu Mange Kimambi. Ni jibu gani hilo ambalo Wolper alimpatia Mange Kimambi? Basi Wolper alijibu akaandika, "Oh wow, what a good message, thank you my sister. Nitafanya hivyo, nitajenga mahusiano yangu vyema kwa maelezo bora. Thanks love, uje bana akufungi mtu." Ndo kitu ambacho kime happen kunako mitandao ya kijamii mara baada ya Jacqueline Wolper kuweza kuvalishwa pete na Suti Bega, ambapo basi siku ya jana mpaka leo hii hapa ameweza kubreak internet Jacqueline Wolper na mpenzi wake huyo, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kutoa ujumbe mzito mara baada ya kile kitu ambacho kimetokea. Najua utakuwa na hamu kujua kwamba Jacqueline Wolper ametoa ujumbe gani mzito na ametufikishia ujumbe huo kupitia basi ukurasa wake pia wa Instagram, na nitakusogezea story hiyo baadaye baadaye, basi na utapata kufahamu ni nini hasa ambacho amekiongea Jacqueline Wolper mara baada ya kuvalishwa pete. Bless nyingi kwake, na ameahidi ndoa ni mara baada ya kabla ya mwaka huu hapa kuweza kuisha, na ameahidi hilo watafunga ndoa. Kwa hivyo tungoje, chochote kinaweza kika happen. Hii hapa ni Public Media. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na ujumbe mzito Ambao ameweza kudondosha Mange Kimambi. Mange Kimambi ni superstar. Huyu ni mwanaharakati ambaye tunajua yupo against na serikali. Yeye ni huwa apindi ananyoka. Kwa hivyo ameweza kuja na lake kwa Jacqueline Wolper. Tunajua huyu basi ukimchezea tu anakupa yako hapo hapo. Lakini safari hii kwa upande wa Jacqueline Wolper tunajua alimchafuaga sana, lakini baadaye wakaja wakawa ni mashosti. Lakini walichafuana ile mbaya, lakini sasa hivi tunaona ni mtu na dadake, kwa hivyo hatujui ni nini kinaendelea. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section ujumbe ambao ameweza kuutoa Mange Kimambi kwa Jacqueline Wolper mara baada ya kuwa engaged na Suti Bega. Niambie hiyo imekaa vipi? Unahisi basi ushauri wake upo right ama amepuyanga? Kama amepuyanga, we dondoka comment, lakini pia kama yupo right dondoka comment hapo chini na utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Public Media, tupo kwa ajili ya kukufurahisha. Basi stay tuned kwa kuwa tunakuletea bonge moja la ujumbe ambalo ameweza kulidondosha mtu mzima Jacqueline Wolper mara baada ya yeye mwenyewe kuweza kuvalishwa pete. Wacha nikuache na tukio zima lilivyokuwa pale kwenye kuvalishwa pete na surprise na vitu vingine ambavyo vilitokea pale House of Stylish, ambapo ni ofisi ya Jacqueline Wolper ambayo anaitumia kwa ajili ya kufanyia kazi zake za kudesign na kushona nguo na mambo mengine kama hayo. Hii ni Public Media, usisahau kusubscribe, kudropisha comment, lakini ukishare utakuwa umetisha kinoma noma. Queen of Social Media, Public Media Entertainment Headquarter.
Kulia hapa mimi sitaki.
Huwezi amini kinachotokea.
Mambo ya kulia sio ya zamani, hapo ishapitwa na wakati.
Amini kwamba jamani, kina dada hata vigelegele jamani.
Nataka tusikie Chidi atuambie maneno mazuri Jackie.
Eh?
Ongea baba.
Ehe.
Nakupenda,
Ehe.
nakuhitaji, wewe ndio furaha yangu.
Mhm. Mama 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 mama.
Niko tayari kukutumikia 100%.
Mwambie
Niko tayari kuona wanawake wote wa pembeni kama kuendesha baiskeli.
hajasikia, hajasikia. Hajasikia. Piga kelele wewe.
Wewe makofi kidogo basi. Wacha wewe.
Mama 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 Chidi designer suti bega.
Bega.
Waribi. Jamani, Jackie anataka tuambie kwamba hiyo pete hajalazimishwa au amelazimishwa.
Usilie. Tuambie.
Kwa hiyo ni sielewi situation but kijana kama huyu tayari kuonekana na wanawake wengi wenzako na wanawake wengi, akaamua, kufanya hivi alivyofanya. Nachokiomba iwe ya heri.
Inshallah. Nyingi sana. Je, tunataka kujua Jackie na Chidi mahusiano yenu yalianza muda gani na mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Haya, Chidi anatuwekea location vizuri.
Wewe, kwani umeamua hivyo?
Ndugu mtangazaji, swali zuri.
Na mimi nafikiri ajibu Chidi kwa sababu Jackie kwa sasa hivi atakuwa yuko vizuri.
Chidi pia ana pressure vile vile.
Mimi naweza nikasema kila jambo zuri huwezi kukurupuka. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu japo msiwekani sana,
Silent please.